Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ba'd. Tambihi kwa sisi tunaofunga mwezi huu wa Ramadhan. Nabiyuna sallallahu alayhi wasallam ametueleza ya kwamba unapokuja mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa baraka, kwa maana uliobarikiwa, kama ilivyokuja katika hadithi aliyeitoa An-Nasai min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala nabiyu sallallahu alayhi wasallam ataakum shahru Ramadhana, umekujieni nyinyi mwezi wa Ramadhani, shahrun mubarakun, mwezi uliobarikiwa. Faradallahu alaykum siyamahu, Allah subhanahu wa ta'ala amelazimisha juu yenu mufunge mwezi huu wa Ramadhani. Tuftahu fihi abwabul janna, ufunguliwa unapoingia mwezi wa Ramadhani milango ya pepo kwa kukithiri kheri ndani yake na kuwa chache maasi. Watughlaqu fihi abwabul jahim, hufungwa unapoingia mwezi wa Ramadhani milango ya moto. Watughallu fihi maradatu shayatini, na wale mashaitani wa kijini wenye kubobea katika uasi hutiwa pingu. Wa fihi lailatun hiya khairun min alfi shahrin, na ndani ya huo mwezi wa Ramadhan kuna usiku una ubora kuliko miezi 1000, haipatikani huo usiku, ambao ni usiku wa Lailatul Qadr. Kisha akasema faman hurima khairaha faqad hurim, atakayezuiliwa akanyimwa kukosa kheri zake za mwezi huu wa Ramadhan kwa kudiriki usiku wa Lailatul Qadr, basi amenyimwa au amezuiliwa kupata kheri zake. Tambihi inayotaka kusema kwamba huu mwezi unafahamika ni mwezi kama alivyousifia mtume wetu katika hii hadithi tuliyoisoma. Sisi tufahamu hivi, japokuwa mashaitani wamefungwa, lakini tuna maadui aina tatu bado wataendelea kuleta shari ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Na hawa maadui wanatuzunguka sisi binadamu mara zote. Hailazimu kwamba kufungwa mashaitani hawataweza kuleta shari katika mwezi huu, isiyokuwa hawana uwezo wa kuyafanya yale waliokuwa wakiyafanya katika kuingiza shari nje ya mwezi wa Ramadhani. Na kadhalika wanaotiwa pingu ni maradatu shayatin. Kuna baadhi ya vishaitani vinatembea tembea mtaani, lakini tufahamu tuna adui huyo sheitani bado kwetu ni adui. Ikiwa mtu atalega katika kufunga saumu kamili, basi bila shaka hivi vishetani vitamshawishi aweze kufanya maasi. Na hili ndiyo jibu la yule mtu anaweza akasema, kwa nini ndani ya Ramadhani mashaitani wamefungwa alafu bado kuna maasi yanaonekanwa? Maadui bado wapo. Katika hao kadhalika annufusul khabitha, nafs mbaya. Inna nafsa la ammaratun bisu. Ndani ya Ramadhani kuna watu hawako tayari kubadilisha nafsi zao. Kwa hiyo bila shaka Hii nafsi itakuwa kwake ni adui. Ramadhani itaingia, bado itakuwa haimnufaishi huyu mtu wa hivi. Adui mwingine watatu, ashaitanu linsiya, kishaitani, au kama alivyosema Allah, minal jinnati wan nas. Kuna kishaitani cha kibinadamu ambacho hiki kazi yake ni kumshawishi mtu asifanye kheri, afanye maasi. Kwa katika moja ya maadui tu ambao bado wataendelea kuwepo ndani ya mwezi huu, hawa aina tatu. Wale wakubwa wakubwa marada watatiwa pingu, watazuiliwa shari zao, lakini bado kuna asbabu zingine zitapelekea, zikitokea kwa hizo sababu, basi wewe utakuwa unafanya shari na hao maadui wataendelea kukupa wewe shari. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akatutaka sisi tufanye hawa maadui ni maadui kweli na tuwapige vita. Inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Hakika si vinginevyo sheitani, na hapa ime sheitani wa kibinadamu, wa kijini au wa kijini, ni adui kwenu nyinyi binadamu, hatokuwa radhi nyinyi mfanye kheri. Sasa mfanyeni kuwa huyo ni adui. Kazi ya huyu ni kazi yake ni kuwapigia debe au kuwaita na kuwalingania pote lake wawe katika watu wa motoni. Sasa hii ni tambihi, ikiwa utaona nafsi yako inakuwa na uzito wa kufanya kheri, basi jiangalie, huenda hiyo nafsi inataka ikushawishi uingie kwenye maasi ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Ipige vita nafsi hiyo, pambana kwa kumwomba Allah Subhana na kufanya sababu za kheri ili uweze kufaulu na uweze kupata kheri zinazopatikana katika mwezi huu wa Ramadhani. Kufikia hapa, nimwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuweze kupambana na mashaitani aina zote tatu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.